Kanisa Takatifu, my spiritual father Usianju, familia ya mama marehemu ikiongozwa na daktari ambaye ni rafiki yangu mkubwa na Edwin. Hatutaenda kwa mambo mingi. Omwami Luketelo Inyoha Wime Horori, that is our new NAT secretary Bungoma South. Mweho Jim kabirire kura usasi umwea. Sasa nataka kwenda aste aste. Profesa Ngome hoja wangu banone bamba lihoni dakika moja tu efula hoja sakenya linyinya ta halwa ala hota.
Father Osianju, family ya mama aliyepotea, wakubwa wote ambao wako hapa, na mkezeni mlembe mia, mlembe swa, mlembe te ese nechile kupira pole family ino. Mama nilimjua, watoto wake wote ni marafiki zangu. Kwa sababu ya mvua sitaki kusema mengi, lakini sababu ya mutili wanga natilanga bulayi. Tawe nono mukosi ndiko ndeba ni muchiba ni manyanga khola. Nilikuwa nikishika vizuri. Ese ne kama kalita wanga mati asome babana semmanyire. Ayuha asome babana.
Asante sana. Kwaya yangu umeimba mzuri, niko na pesa yenu 20,000 hapa. Mkiniona mimi ndio patron yenyu, lazima mjisikie huru. Mheshimiwa Mwambume Bonga, please come. Alafu tukiendelea hivyo, nataka daktari ukuje uchukue 50,000 kutoka kwa Waziri Wycliffe Ambetsa Oparanya. Angekuwa hapa siku ya leo, lakini hayuko. Unajua sasa siku hizi iko broad based. Abele bandu bakhuluya, bakhuli mu serikali, khuli mu serikali. Nono chino cha broad based mwana. 50,000.
Asante sana Mheshimiwa Jack. Mimi niko hapa kutoa rambirambi zangu kwa mama because the family ya daktari ni rafiki zangu. Wakati nilifiwa na mzee, daktari alikuwa karibu na mimi sana. Na every time I was visiting this family, tulikuwa pamoja na wao. Mvua inanyesha, mimi sitaki kuenda mambo mengi. Bise vya siasa khukhalomalome wakati ya siasa. Sekhwenya khufumbara chingumi saa ine khupana muchuli tawe. Padri ngolomile siasa yosi mpaka toreliwo oendelee khukhusabila. Murio muno wela boechikhabye kwaya mwakhemba bulayi ise nabone family baadaye. Mimi nataka kuwanunulia at least soda, msisumbue daktari 10,000. Mungu awabariki, sadaka sitatangaza.
Bwana asifiwe. Haya, huwecha naho kumulembe kumalizi kwa mayu yoyo. Nataka sasa kumleta rafiki yangu kutoka Kimilili, mbunge wa Kimilili ambaye amekuja kututembelea, Bishop Didmus Wekesa Mutuwao Barasa. Karibu Bumula mwana.
Asante umujumbe wa sibala sino, Father wimelele kamasika kano, family yomusale wange Walela. Mimi nimekuja hapa kuwaletea rambirambi zangu binafsi za familia yangu na watu ya Kimilili kwa kumpoteza mama. Sikukuwa na nafasi ya kukutana na mama, lakini watoto yake nilikutana nao. Vile Daktari Walela alisema, familia hii watu ni waaminifu sana. That one I can confirm, and Walela is a very good person. Kwa hivyo mimi daktari nakupigia pole kwa kupoteza mama. Tena nikupigia pole, wewe ni mfuasi ya Arsenal na hivi kwa masaa machache nasikia Arsenal tena wamepigwa. So pole pia Daktari Walela kwa Arsenal kupoteza mechi. Na wewe Mheshimiwa Jack Wamboka, unajua watu ya Arsenal ni watu wanajulikana.
Watu ya Arsenal hawana vikombe, hawashindi. Wewe ni mjumbe ya kushinda kura, ama hiyo Arsenal kuja kwetu kwa Chelsea si watu wa kupiga watu mabao na kusonga mbele. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki. Pia mimi nimeona nitapatia huyu Father Osianju, ndio Father leo ukienda kuomba uombee mimi. Mimi ndio nikuwe mwenye kulinda hii watu ya Bungoma 2027 kule mbele. Na kwaya pia muimbie mimi. Nasikia nyinyi Wakatolika ndio mliimba, Mheshimiwa Waluke alikuwa amefungwa miaka 68 akafunguliwa. Mimi pia nawapatia nyinyi shilingi 20,000 muendelee kuimba kabisa, ndio njia yangu ya kwenda mbele ifunguke. Ikifika wakati ya kuingia kwa gari, usiingie kwa gari yenye ilipata ajali zamani, ingia kwa gari mpya ya Didmus Wekesa Barasa.
Haya, omwami Dr. Walela omusakhulu wa mboka lundi kakhanumila chielfu 5, my father alikhwelesya. Bandu bekabula, bandu ba Bungoma, bandu ba Bumula constituency, nimshukuru sana kwa kuniona vyema, kunipa kura kwa mbunge wenu. Mimi nikiwa bunge nikitazama Bumula, msimamo wa watu wangu vile wanaumia, hiyo ndio inanifanya nakuwa na msimamo niko nao. Mnaweza kuwa na viongozi wengi sana Bumula, mnawe mwawe nende viongozi wakali sana, lakini viongozi wa msimamo, kusimama na maadili ya watu walikuwa hawapo. Mimi namshukuru sana kusimama na mimi, na muendelee, tushikane pamoja tukiwa kama wanabumula, tuhakikishe kwamba haki yetu kama Bumula iko kwa meza. Tukiwa kama Bungoma South, tuhakikishe sisi kama wana eneo hili haki yetu iko kwa meza. Bandu wefwe, what Bungoma needs are strong leaders. Wale viongozi ambao hawayumbiyumbi, wale viongozi ambao hawafiki bunge, wakishindwa kufanya kazi wanaanza kuongeza term limit ya mbunge, term limit ya MCA, term limit ya gavana. Mimi kama mbunge wenyu napinga hiyo kabisa, na naambia huyo jamaa anaitwa Cherargei, yule anasema kwamba waongeze term limit kutoka miaka 5 ifike 7, apeleke hiyo kasumba yake kwa watu wa KANU. Sisi tulitoka huko. Kama umeshindwa kufanya kazi miaka 5, miaka 7 utaweza kweli? Haya, mwisho nataka kumuita Rebecca Masibai kidogo, nilikuwa nimemsahau. Rebecca Masibai, mama simama tu wewe wakuone. Weva mai. Dr. Walela, iko pesa ya kutoka kwa Seneta Wakoli hapa shilingi 10,000. Ichepsa tu mami nono hola kuria. Bufu binono wanjiri.
Sasa unaweza simama hapo basi.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Familia ya mama ninasema pole sana, na watu wa Bumula, vile mbunge wetu amesema, mtu kama ameshindwa kweli miaka 5, miaka 2 itakuwa ya kuongezwa ili aibie watu.
Bwana, tunanyeshewa lakini tuko live kwa mvua.
Mimi Rebecca Masibai natoka Bumula, nema sisala sya woman rep, mara khwamanga nema bana befwe nekhekhala hasi ta, nachilila sa khukhwima mpaka endalo niyo mukhandere khundebe yeyo, mala sesimbe mayi wa msimamo matiti ako mwami abalindeko.
Sasa nataka kumwalika rafiki yetu Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati.
Familia ya marafiki zangu Daktari Walela Edwin, Dennis, Ken, Rose na Mary wote, kanisa andalizi, waheshimiwa wakiongozwa na mbunge eneo hili Mheshimiwa Jack nende bamenya bebumula babungoma bosi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipatie kwa mkono ya Mama Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe. SSSC Father.
Nitakuwa kwa ufupi. Kwanza ni kutoa pole zangu kwa familia ya Walela. Hii familia mimi naijua sana. Daktari Edwin, Dennis na Ken wote nawajua. Nilisoma na Dennis, alikuwa klasi moja mbele yangu. Ken alikuwa karibu madarasa mbili nyuma yangu. Daktari alikuwa mbele yangu sana, lakini tukakuja tunafanya kazi naye kwa serikali ya kaunti ya Bungoma. Kitu yenye naweza ambia tu, na Edwin huyu amekuwa nyuma, lakini amenifanyia kazi sana. Hata nikijenga hoteli ya Tourist Hotel, Edwin alinisimamia. Sasa nimekuja hapa kutoa pole zangu kwa niaba ya marafiki wote wa Ken, wa Edwin, wa Dennis na baadaye daktari mwenyewe. Tunasema pole sana kwa kupoteza mama. Na kwa sababu hatukuwa hapa wakati wa harambee, mimi nimekuja, marafiki tumechanga na tumeleta hapa kupatia hii familia shilingi 300,000. Na hiyo pesa nataka kuambia daktari, nitakupatia wewe na wewe mwenyewe ujue vile utasambaza. Marafiki wote wenye wako hapa, former CECs, former chief officers, lakini pia na wabunge wamekuchangia daktari. Lazima nitambue hapa wabunge. Mheshimiwa Kaponti alinipatia shilingi 10,000. Mheshimiwa Luke alinipatia shilingi 10,000 ikaweka hapa. Mheshimiwa Dan Wanyama alinipatia shilingi 10,000. Na Mheshimiwa Majimbo Kabuchai pia akanipatia shilingi 10,000 nikaweka ndani. Hebu pigia wabunge wote makofi. Sasa Mheshimiwa Daktari, huyu mwenyewe mbunge eneo hili nitaongea mambo yake. Yeye mwenyewe anakupatia kitu yake. Lakini daktari kutachukua hizi pesa shilingi 300,000. Alafu kwaya pia mimi na Wamina shilingi 15,000.
Hii mvua itakumaliza bwana.
Iweka pamoja, unachukua less daktari, hiyo ni 200, hii 100 ingine. Alafu chakunyala no mukosi anakadembikira kwa chini. Hello? Bandu be Bumula. Bwana Yesu asifiwe. Bandu be Bumula sendi wili la tawe. Mwamba nafasi 2017 2022. Nabagaba no khabiri wa lijimbo lya Bungoma. 2022 mwakhupila chikura mala Bumula ya leader. Sechola ta mwawelesha omusale wa Sekeni Makelo Lusaka muli achabe gavana we khatari we lijimbo lya Bungoma. Malese nafukilila naloma nani bwami bubwasi nacheki babi tarehe 22 tarehe 25 August 2022 na hand over power khu Mheshimiwa Lusaka maana nandi abe gavana wefwe we khatari. Lakini nenya khumalila sana khubareba sindu silala. Wakati niye nabele mu ofisi bamayi ekasi nakhakakho namwe senakhakakho, ekasi nakholakho namwe senakhola. Nanyisha sindu bali Wangamati scholarship program. Halo, nenya omwana yesi yesi mayi abele wa boda boda, abele omayi ukhora mboyoyo, abele omusakhulu khusia kamakala khusoko, yesi anyole nafasi asome. Nenya khure busomi bweni, lakini lelo embulila bali khane scholarship seliyo ta, eliyo namwe seliyo ta. Bwana Yesu asifiwe. Nenyendekhela abwenawo nemalila bandu bebumu ombunge yino bali Jack Wanami Wamboka khakhola ekasi namwe sekhakhola ekasi, khakhola ekasi. Mheshimiwa Jack, I want to say thank you. You are doing a fantastic job. Na sisi kama wanabungoma, watu wa Bumula, Tunaona vile kazi unatenda, and we will continue working with you and we will continue partnering with you. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Webumula swaswa. Nono nemalilisia daktari. Tukiwa hapa kwa familia ya madaktari, mimi na rafiki yangu Didmus, sisi viongozi, watu wetu wanaumia sana kwa maneno ya SHA na SHI. Ukienda hospitali sasa hapa Bungoma, mambo ya NHIF imekwama. Watu wameingia kwa hospitali, wametibiwa, wameshindwa kutoka. Mimi kwa maoni yangu, mnajua mimi mtu wa msimamo. Wakati ya finance bill ya kwanza nilikataa, ya pili nikakataa. Hii maneno ya SHA tukirudi Didmus imekataa. We cannot put maneno ya afya ya dunia mzima inaitwa Kenya kwa muhindi anaitwa Adani. Hiyo hatuwezi, watu wetu wanaumia na lazima tusimame pamoja kupinga hiyo. Vile vile tumepinga mambo ya Adani na airport. Bandu befwe ombunge wenywe webumula saisa bamukulanga ta. Esene nima mbunge ile maneno nielekeza ni shida zenyu. Nichanga nemureba anondi support na mwe mbinge. Nomuloma muri Wamboka pinga na Wamboka horarie. MC ameniambia maneno ya hii shule. Mimi nikiingia kwa ofisi, hii shule ilikuwa haijamalizwa. Miaka 5 walianza renovation, haikuwa imemalizwa. Nikamaliza, ona vile inakaa. Nikaweka hata vio hapa, ona vile inakaa. Secondary huko tumepanua shamba, sasa tunataka kujenga. Sasa lakini hii mabati mimi sifurahii sura yake. Naona bandu bao munyiri no mumbo na anolundi abakhwicha khumala kama kenani ke mabati kano. Tuendelee kufanyia kazi pamoja. Sitima tumeweka weka, ile imebaki kidogo, tunaendelea kupatna, tunaanzia mahali tuone tutafika wapi. Bandu wefwe murie muno khwimanase so mumanyira kama niko mumbe janga bamayi ndekhe bukhana mubona bakherakho.